Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Sionyeshi hata maumbile yangu ya mbele ya mwanamke, lakini wako watu ambao wanavaa suruali zinabana mpaka zinaonyesha maumbile halisi ya ile ambayo yananifanya mimi naitwa Coletha. Lakini kwangu ilikuwa pana tu. Ukizungumzia maumbile yangu ya nyuma, kuna maumbile ambayo hayakwepeki kwenye vazi fulani, si ndio? Kwa hiyo binafsi yangu mimi nikitoka na nguo yangu, familia yangu ikiridhika, nikaridhika ndani ya moyo wangu, hakuna mtu mwingine yoyote anayeweza kuingiza neno. So na hawa watu wa Insta naweza nikawaambia kitu kimoja. Mi naishi maisha yangu, siishi kwa ajili ya ushauri wa watu wa Insta wala ile nchi ya Insta, kwa sababu kuna watu wamekaa kwa ajili ya maudhi na kuudhi watu. Kuna mtu akujui anaweza akakutupia neno baya tu, wewe labda Shakum Matusi, naomba niwie radhi kutamka ile neno, we malaya, sijui hakujui, hujatembea na baba yake, hujatembea na bwana wake, hamjawahi kugongana kwenye sebule yote ya kugombania wanaume, wala hajawahi kumjua boyfriend wako, lakini anaweza kukuita malaya. Sawa, sisi wanawake ndo tusi kubwa ambalo tunatukaniwa, lakini as long as mimi sio malaya, sijawahi kuiba baba yako wala sijawahi kutembea na mume wako au boyfriend wako wala kukutesa kwenye mahusiano yako, mimi niko sawa tu. Kwa hiyo wale washauri au wale masekretari wa Mwenyezi Mungu wa Yesu wanaojifanya wale ambao wako Instagram, wako sijui uko mitaani, mimi nafikiri waishi maisha yao. I'm sure kwenye familia zao bado hawajarekebisha mambo mengi sana. Waachane na sisi au waachane na mimi.
Kanisani wao wanasema nini
Kanisani wanasema nini nini? Kanisani wanasema maneno mengi.
kuhusiana na vazi lako baada ya kutrend?
Mimi sijawahi kusema lolote kwa sababu wako ambao wanavaa vibaya zaidi. And what not kanisani kwangu, makanisa mengi I think na wewe ni shahidi, lakini mimi what I trust, matendo yangu, imani yangu na yale ninayoyafanya yale ndio atakayenipeleka mbinguni, lakini sio mavazi.
Kanisani kwenu?
Ila naomba ninukuliwe vizuri, haimaanishi nivae kichupi au skirt tight itakayonichola mabonde ya makalio yangu au kuonyesha umbile langu la uke kuingia kanisani. Hapana. Kinachohitaji ni nguo tu ya stara ambayo wewe utawezeka ukaiona ni ya stara. Kwangu mimi ilikuwa ni ya stara, kwa hiyo nilijitosheleza.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo, Coletha, unaweza ukarudi kanisani ukiwa umevaa ile suruali.
Yeah, as long as sijafukuzwa. Lakini kama kanisa langu litakataa au sehemu yoyote, mimi uzuri naishi kulingana na sehemu husika. Kwa hiyo nikiingia sehemu utamaduni wake unasema ufanye hivi, nitafanya, nabadilika. Kwa hiyo ukinikuta sehemu nimevaa kipenzi changu na kula bia, that's my life. Ukinikuta beach nimevaa swimming cost beach, siwezi kuvaa juba nikaogelea, mimi Coletha. Kwa hiyo nina mazingira yangu na sehemu yangu na mavazi yangu husika. Nikijisikia tu siku hata kuvaa hili dela sijui ukanikuta nalo ba, ni mimi hata kanisani.
Kanisani
Maana kuna wengine watakwambia oh, nguo ya Kiislamu, wapi waliandika nguo ya Kiislamu? Hizi ni tamaduni tu za Kiarabu, ni vazi tu la Kiarabu. Ila wao wamelichukua wakali kama
ukajimilikisha
kujimilikisha, lakini ni vazi tu la kistaarabu, mtu yeyote anaweza kuvaa. Kwa hiyo mimi ni yule mtu ambaye niko huru kwenye mavazi. Ili mradi tu nimetoka nyumbani nikajisikia niko vizuri. Nilio naye kwenye mahusiano hajaniona niko uchi. Mzazi wangu hajaniona niko uchi. Wewe nje. Mind your own business.
Hivi Coletha, samani kwenye hili. Sasa hivi una umri gani sasa hivi?
Ongea ruksa. Mimi mkubwa sana Roja. Mimi mkubwa sana. Ni kati ya wasanii ambao hawafichi umri wao.
45, 50.
Hii ni ghorofa ya 4 ngazi ya 5. Sasa kazi kwenu.
Sasa hivi
45
Ghorofa ya 4 ngazi ya 5, kazi kwenu.
unamaanisha 45?
Jamani, si hata vingine huwa tunatoa kwa password eh.
kwa kodi.
Hii ni ghorofa ya 4 ngazi ya 5. Yaani na niko proud kwa hivi nilivyo na kwa miaka yangu, na sioni aibu.
Bwana bwana.
Kabisa. Sasa kuna wale ambao hata tumewatangulia, wametutangulia na tulikuwa tunaona wakubwa, lakini tunaona tumewazidi miaka 5 7. Mimi sijui kwa nini unaficha. Ingawa asilimia kubwa walikuwa na imani za kishirikina kwamba mtu anawaza akitaja miaka, akitaja mwaka aliozaliwa, sijui atachezewa. Sisi ambao Bwana tunatetewa na Bwana huaga hatuogopi.
Okay.
Kwa hivyo
Coletha, kauli mbiu ya Huba Huru Gala wanasema upendo utawale, lakini pia moja kati ya content ambayo imeenda mitandaoni ambayo alizungumza Sauda Mwilima, walikuwa wanasema kwamba adui wa mwanamke sio mwanamke mwenzio, lakini pia mindset za wabongo wengi wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzio.
upendo utawale.
Lakini pia juzi kati baada ya kuposti clip ambazo zilikuwa zinahusiana na promotion ya Huba Huru, Sauda Mwilima alisema kwamba wanawake tunaweza kufanya kikubwa kuliko hata ya wanaume ambacho tunakifanya. Watu wakamwataki sana Sauda pale. Labda pengine wewe na wewe unaamini kwamba wanawake mnaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya mwanaume ambacho anakifanya?
Kwanza nikiongelea kwenye swala la uadui, mimi nafikiri asilimia kubwa ya wanawake kwa wanawake ni kweli tunaharibiana sisi wenyewe, tuwe wa kweli, haikwepeki. Unapomkuta mwanaume na mwanamke na mwanamke na mwanamke, mwanamke na mwanamke ni sumu kuliko mwanamume kwa mwanamke. Kwa hiyo mimi nafikiri baada ya kujigundua makosa yetu, ni muda wa kukaa, wa kusambaza upendo, tujue kwamba tunaweza kushikana, tukainuana, chuki binafsi, ujinga ujinga ule tuweke pembeni, tunaweza. Mimi nataka niwaambieni kitu kimoja. Unajua hata kwenye maandiko Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanaume, alimuona atoshelezi peke yake, alihitaji msaada. Alafu kumbuka mwanaume aliumbwa kwa udongo, si ndio? Mimi niliumbwa kwa mbavu ya mwanaume, kwa mfupa. Kwa hiyo mwanamke ni yuko strong. Mwanaume hawezi kwenda pasipokuwa na mwanamke. Umenielewa? Kwa hiyo Mungu alikuwa na kila sababu ya kumweka mwanamke. Mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Tumezoea na tumemezeshwa na tumeshakariri na tayari imetujenga kwenye maisha yetu ya kutuona sisi dhaifu. Hatukatai maandiko yanasema sisi ni dhaifu, lakini Mungu sio mjinga kumweka msimamizi wa mwanaume aliyemtanguliza. Unamchukuaje mtu dhaifu alafu unamweka pale mbele? Alikuwa na makusudi yake. Alijua kwamba watu wawili wakisimama, wakiungana, kila jambo linaweza kwenda. Mimi ninaamini kwamba wanawake wakiamua kushikana, wakiamua kusaidiana, wakabebana, mimi nakwambia tunaweza kutengeneza maajabu kuliko wanaume. Yaani kuna vitu fulani Mwenyezi Mungu ambavyo ametupa, sema kwa sababu tumeshaveshwa vazi la udhaifu, tunashindwa kufurukuta. Kwani mangapi wanawake wanayefanya kuliko wanaume? Lakini haimaanishi kumshushia heshima mwanaume. Mwisho wa siku mwanamke atabaki kuwa mwanamke na mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Heshima kwa mwanaume iwepo pale pale. Haimaanishi kwamba sisi tuwe tuna akili, tuna uwezo, manake tumponde mwanaume. Hapana. Mungu alishasema ndio viongozi wetu, ndio vichwa vyetu. Sisi tutabaki kuwa kiwiliwili. Sisi ni msaada kwa wanaume. Kwa hiyo tushindane kimaendeleo, sio kujikweza kuliko wanaume. Yaani sio kikumponda mwanaume, sio kikumkanyaga mwanaume, sio kwa ajili ya kumdharau mwanaume, hapana. Tushindane kwa ajili ya kazi na maendeleo. Mwanaume anabaki kuwa mwanaume. Na niwaambie tu wanawake wenzangu, yani yeye ikwepeki, tafuta pesa, uwe mzuri, mwanaume anabaki kuwa mwanaume na mwanamke atabaki kuwa mwanamke kwa nafasi yake.
Asante sana Coletha.
Asante sana.
Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.